Al Hilal Omdurman eneo lao la kushambulia wako vizuri. Hivi sasa wanashiriki ligi kuu ya Mauritania na wanaongoza wakiwa wamecheza mechi 7, wameshinda mechi 5, wametoa sare mechi 2, hawajapoteza mchezo wowote. Unaweza ukaona hapa kwa maana kwamba wana pointi 17 kati ya pointi 21 walizopaswa kuwa nazo. Lakini kwenye mabao Al Hilal Omdurman hivi sasa wakiwa ndio vinara katika ligi kuu ya Mauritania, sio tu kwa point lakini pia mabao, kwa sababu wamefunga mabao 15, wameruhusu mabao mawili pekee. Kwa hiyo wako vizuri katika eneo la kushambulia, ingawa kwenye kuzuia pia wanaonekana wako vizuri. Panapotisha na tunapozungumzia ni kwenye eneo la kushambulia. Sasa kwenye eneo lao la kushambulia, mara nyingi mwalimu Florent Ibenge kwenye kikosi chake huwa anatumia mfumo kama anaopenda kutumia kocha Said Ramovic wa Yanga. Nao ni mfumo wa baada ya golikipa anakuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Sehemu tishio ni hapa zaidi tunapozungumzia. Katika hawa watatu huwa upande wa kulia anakuwepo Adama Coulibaly mgongoni namba 11. Kushoto anakuwa Seji Poku. Halafu katikati kuna kuwepo na Salahadin Adil. Hawa wote kwa pamoja wanapocheza mbele yao mshambuliaji kinara huwa huyu ni mmoja ambaye ni nahodha Mohamed Abdurrahman. Sasa huyu ndiye ambaye miongoni mwa mikakati inatokea kufanya ni kuhakikisha hafurukuti, haleti madhara, kwa sababu amethibitika kwamba unapotaka kuidhibiti Al Hilal Omdurman isipate mabao ni pamoja na kumdhibiti huyu nahodha wao mgongoni namba 10 Mohamed Abdurrahman. Huyu ni hatari kweli kweli. Urefu wake ni futi 5 na inchi 6. Guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Ana kasi, ana mashuti, anajua kunusa nafasi nzuri ya kuweza kutumia apate nafasi ya kufunga. Anajua namna ya kutoroka walinzi wa timu pinzani, na ingawa anaonekana ni mshambuliaji kinara katika mfumo huu wa 1-4-2-3-1, yeye huwa harakati zake huzifanya kutokea kati, kutokea kulia, kutokea kushoto. Kwa hiyo ana maeneo mengi ya kucheza katika eneo la ushambuliaji la Al Hilal Omdurman. Huyu Mohamed Abdurrahman, kwa kukumbushia tu pale tunakumbushia Yanga ilipotolewa na Al Hilal Omdurman katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga ilikuwa chini ya mwalimu Nasreddine Nabi. Basi yale mabao yote ya Al Hilal Omdurman, 1-1 kwa Mkapa, la Yanga likifungwa na Mayele, lakini 1-0 kule nchini Sudani, mabao yote mawili alifunga yeye Mohamed Abdurrahman, nahodha mgongoni nambari 10. Yes, mgongoni nambari 10. Lakini hata hivi sasa tunapozungumza, miongoni mwa wachezaji waliokuwa kwenye kiwango bora sana ni pamoja naye Mohamed Abdurrahman. Yeye ni miongoni mwa wale walionyesha kiwango bora kuiwezesha timu ya taifa ya Sudan kufuzu kwa fainali za AFCON zinazofanyika mwakani nchini Morocco. Lakini katika ligi kuu ya Mauritania tunaposema Al Hilal Omdurman wana mabao 15, yeye tayari ameshafunga mabao 3. Miongoni mwao aliofunga mabao mengi ni Adama Coulibaly na mabao 4, lakini yeye anafuatia akiwa na mabao 3. Lakini kwenye safari yao ya kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika na kujikuta katika kundi A wakiwa na Yanga, wakiwa na MC Alger ya Algeria pamoja na TP Mazembe ya Kongo, yeye Mohamed Abdurrahman ndiye aliyefanya kazi kubwa mno ya kuweka mpira wavuni, kufanya jitihada zinazofanywa na timu kwa ujumla kuwapa matunda. Ndiye aliyefunga mabao yote katika mechi yao waliocheza dhidi ya mabingwa wa Ivory Coast San Pedro. Katika mechi zao mbili kuwania kufuzu kwa hatua ya makundi, mechi ya kwanza walitoka 2-2, ilichezwa kule nchini Ivory Coast. Mabao mawili yote ya Al Hilal Omdurman alifunga huyu Mohamed Abdurrahman. Katika mechi ya marudiano Al Hilal Omdurman wakashinda bao 1-0. Kwa matokeo yake wakafuzu kwa kuingia hatua makundi kwa ushindi wa jumla mabao 3. Ili bao moja pia limefungwa na Mohamed Abdurrahman, nahodha mgongoni namba 10. Nadhani kila mmoja anaweza kaona ni kwa namna gani Mohamed Abdurrahman amekuwa na madhara katika lango la wapinzani wa Al Hilal Omdurman. Na hapa katika siku hii ya tarehe 26 kwa Mkapa tunazungumzia wapinzani wa Al Hilal Omdurman ni timu inayowakilisha Tanzania, inayopeperusha bendera ya Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu hatua ya makundi, nayo ni Yanga. Sasa je, Huoni hata wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level kwamba pamoja na jitihada zote za katika kucheza kama timu, lakini huyu Mohamed Abdurrahman anapaswa kuangaliwa kwa jicho la kipekee na walinzi wa Yanga, hususan Ibra Bacca na Dickson Job pindi akipata nafasi ya kucheza. Ni kwa sababu gani? Huyu anapaswa kuwa mtu wao. Ibra Bacca, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto wamethibitisha katika mara kadhaa kwamba wachezaji wa namna hii wanapoingia kimkakati kuhakikisha wafurukuti, basi wanakuwa hawafurukuti kweli. Na siku hiyo inatazamiwa basi Ibra Bacca, Dickson Job wafanye vile vile ambavyo wameshafanya mara kadhaa katika kuwazima nyota wanaotisha katika kupachika mabao pindi walipocheza dhidi ya Yanga, lakini pia pindi walipocheza na timu ya taifa, Taifa Stars. Watakapocheza dhidi ya Mohamed Abdurrahman, basi zile mbinu zao zile zilizowahi kuwazima Peter Shalulile wa klabu ya Mamelodi Sundowns msimu uliopita wakati wakicheza mechi mbili za robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, wakampoteza kabisa Peter Shalulile. Basi ndivyo wanavyopaswa kufanya dhidi ya Mohamed Abdurrahman katika siku hiyo kwa Mkapa hapo tarehe 26. Lakini kile walichokifanya wakati Taifa Stars ikicheza dhidi ya Guinea kwa Mkapa na kushinda bao 1-0 na kufuzu fainali za AFCON mwakani kule nchini Morocco, basi walichokifanya kumdhibiti Serhou Guirassy, mshambuliaji nyota wa klabu ya Borussia Dortmund inayoshiriki ligi kuu ya Ujerumani na hatari katika timu yake ya taifa ya Guinea, basi ndicho nilichotakiwa kukifanya pia dhidi ya Mohamed Abdurrahman. Kwa kukumbushia, katika msimu uliopita wakati Yanga ikicheza mechi mbili za hatua robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns, Yanga dhidi ya Mamelodi kwa Mkapa ilisha bila bila, tunakumbuka vizuri, dhidi ya Mamelodi dhidi ya Mamelodi kwa Mkapa ilisha bila bila. Tuweke vizuri kidogo hapa, Yanga weke kwa herufi kubwa, wakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mechi hii Mamelodi miongoni mwa wachezaji walikuwa gumzo, tishio, wakionekana kana kwamba kasi yao kufunga mabao itakuwa ngumu kudhibitiwa na Yanga, lakini mwisho wa siku akafunikwa mazima ni mchezaji aitwaye Peter Shalulile. Huyu kabla ya michuano hiyo ya msimu uliopita 2023-2024 ligi ya mabingwa barani Afrika, yeye ndiye alikuwa mfungaji bora katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa nyuma yake, kwa maana ya msimu 2022 2023. Yeye pamoja na mchezaji wa Al Ahly ya Misri ndio waliokuwa wafungaji bora wakiwa amefunga mabao 6. Lakini katika siku hii Peter Shalulile mechi dhidi ya Yanga, Yanga yenye ukuta wa kina Ibra Bacca, akajikuta Peter Shalulile akicheza kwa dakika 84. Kwenye dakika 84 Shalulile alijikuta touches, akigusa mpira dakika zote hizo 84 alizocheza akigusa mpira mara 21 pekee, lakini akatoa pasi baada ya kugusa mpira huo, akatoa pasi 11, lakini zilizofika zilikuwa pasi 8 katika siku hii. Hakupiga shuti lolote la kutoka nje wala kulenga lango. Hii ilikuwa ni mechi ya kwanza ikaisha bila bila. Mechi ya marudiano kule Afrika Kusini ambako Mamelodi walikuwa wenyeji, Yanga walikuwa wageni kwenye uwanja wa Loftus Pretoria kule nchini Afrika Kusini. Kwa mara nyingine tena Peter Shalulile sasa wakicheza nyumbani alicheza kwa dakika zote 90. Kwenye dakika 90 Peter Shalulile aligusa mpira, tunasema touches, wala waliongeza sasa kutoka kugusa mara 21 akagusa mara 22. Lakini passes kutoka pasi 11 akatoa pasi 13. Zilizofika kutoka pasi 8 zikafika pasi 9. Mashuti kutoka kuwa 0-0 walau akapiga shuti, tunasema shots, akapiga shuti moja halikulenga lango. Kwa hiyo dakika 90 alipiga shuti moja tulitoka nje, mechi ilisha bila bila. Huyu Peter Shalulile akadhibitiwa jumla na kina Ibra Bacca. Mechi ya Taifa Stars dhidi ya Guinea, Ibra Bacca, Dickson Job walionyesha miujiza mingine katika udhibiti. Guirassy anaingia katika uwanja wa Mkapa kucheza dhidi ya Taifa Stars akiwa na rekodi za kutisha zaidi. Serhou Guirassy kule katika ligi kuu ya Ujerumani, wakati akiwa katika timu yake ya taifa ya Ghana, kwenye timu yake ya taifa ya Guinea, siku ya mechi kule nchini Ujerumani kwenye Bundesliga, yeye alikuwa ni mfungaji namba 2 miongoni mwa wale waliofunga mabao mengi akiwa na mabao 6. Ametoa assist moja, amechangia mabao 7 kwa klabu yake ya Borussia Dortmund kati ya mabao 18 waliofunga kwa msimu huu kabla ya siku ya mechi hiyo. Mabao 7 kati ya 18, unaweza ukaona ni mshambuliaji tishio namna gani. Katika timu yake ya taifa ya Guinea, mechi tatu zilizopita yeye alicheza zote, mechi mbili dhidi ya Ethiopia, mechi moja dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mechi tatu alipiga mashuti 12, 8 yamelenga lango, akawa amefunga mabao 6 huyu Guirassy. Yes, Serhou Guirassy wa timu ya taifa ya Guinea. Kwa hiyo unaweza ukaona katika mechi ya nyuma yake tu waliocheza dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Guirassy aligusa mipira 38. Guirassy touches aligusa 38. Shots, mashuti, alipiga mashuti 5. Kati ya hayo matatu yakalenga lango na moja likawa bao alilofunga katika dakika 90 plus, yani kuelekea mwishoni mwa mechi akafunga bao zuri la vole kali katika na kuipa ushindi Guinea bao 1-0 ambalo mwisho wa siku liwafanya afikishe pointi 9 na kuhitaji sare tu katika mechi dhidi ya Stars ili wao waende katika fainali za AFCON nchini Morocco na Stars iishie ilipo. Lakini nini kilichotokea? Guirassy katika mechi hii dhidi ya Taifa Stars, Taifa Stars iliyokuwa na kina Ibra Bacca, Dickson Job, wote performance kwa mabeki hawa. Guirassy katika mechi hii alikamatwa jumla. Ni kwa sababu gani? Guirassy alicheza kwa dakika 90. Dakika 90 alicheza zote minutes, 90 minutes. Lakini kwa dakika hizi 90 kugusa mipira, hey, acha kabisa. Alikuwa anatia huruma. Aligusa mipira 19 tu katika dakika zote 90. Na vipi kuhusu athari kwa Stars baada ya kugusa mipira hiyo mara 19? Alitoa pasi, pass alikuta Guirassy katika mechi hii akitoa pasi 11. Kwenye pasi hizi 11 zilizofika zilikuwa pasi 7. Na mashuti je? Mashuti Guirassy mshambuliaji tishio mbele ya Ibra Bacca, mbele ya Dickson Job na safu ya kiulinzi ya Stars kwa ujumla, akapiga shuti moja kwa dakika zote 90. Shuti hilo aliipiga katika dakika ya 40 ya mchezo, lakini hata alikulenga lango na kumfanya golikipa Aishi Manula kucheza huo mpira. Ni kwa sababu gani? Huo mpira uliishia kwenda nje. Kwa hiyo hakupiga shuti lolote la kulenga lango. Dakika 90 alipiga shuti moja ile kwenda nje dakika 40. Mwisho wa siku timu nzima ya Guinea mabao, mashuti hakuna lolote lilopiga la kulenga lango. Shot on target kwa Guinea ilikuwa 0 katika mechi nzima. Basi watahitajika sana kufanya kazi hiyo pia kwa kile kile walichokifanya kukifanya kwa Mohamed Abdurrahman, maana vinginevyo wasipojua kwamba huyu ni mtu wao namba 10 mgongoni, anaweza akaleta madhara makubwa kama alivyofanya dhidi ya San Pedro, mabingwa wa Ivory Coast, ambao mabao yote matatu ya Al Hilal Omdurman aliyapachika yeye huyu Mohamed Abdurrahman. Na mabao yake kwa mfano mechi dhidi ya San Pedro aliyafunga kwa ujanja ujanja wa kukimbia nyuma ya mabeki alafu anampenyezea, ama wakati mwingine inapopigwa mipira ya kutenga, kona au free kicks, yeye huwa hachezi mbali na mchezaji anayekuwa nyuma yake ambaye ni nani? Salahaldin Adil, ambaye yeye mgongoni namba 15, urefu wake ni futi 6 na inchi 2. Huyu Mohamed Abdurrahman tumeshasema urefu wake futi 5 na inchi 6. Huwa hachezi mbali na Salahuddin kwa sababu Salahuddin anaporuka mabeki ya timu pinzani wanahangaika na Salahuddin, alafu mipira inayozagaa baada ya mapambano yao na Salahuddin, yeye huyu Mohamed Abdurrahman anakwenda kuimalizia. Bao pekee waliloshinda dhidi ya San Pedro katika mechi ya marudiano lilifungwa kwa staili hiyo. Yeye Salahuddin Adil walikwenda kwa pamoja, mabeki wa San Pedro wakawa akili lazima uhangaike na mchezaji anaonekana ana umbile refu zaidi katika mipira ya kutenga. Matokeo yake Mohamed Abdurrahman akawaua. Hizi ni namna ya mbinu anazotumia kupachika mabao. Mipira ya chini huwa karibu na Adama Coulibaly mwenye kasi. Akitokea pembeni namba 11 mgongoni, anaingia ndani na kuwa karibu na huyu Mohamed Abdurrahman, kisha zinapatikana nafasi Mohamed Abdurrahman mzuri wa kuliona lango na kufunga. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una comment na kulike. Lakini pia usisahau kuunga mkono channel hii kwa kuifuatilia kupitia jukwaa lake lingine lililopo TikTok, Mbwaduke Stats. Shukran jazilan, bye bye.